Uhali gani mpendwa mtazamaji, karibu katika utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Mifumo ya upepo inatuonyesha upepo wa bahari unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa kwa pwani yote, ukitokea kaskazini mashariki kwa pwani ya kaskazini na ukitokea kaskazini kwa pwani ya kusini, na hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa kiasi. Kwa upande wa ziwa Victoria pamoja na ziwa Nyasa, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa. Mifumo ya anga inatuonyesha viashiria vya mvua katika baadhi ya maeneo hapa nchini kama inavyoonekana katika ramani yetu. Na usiku wa leo, maeneo ya kuzunguka ukanda wa ziwa Victoria, maeneo ya mkoa wa Kigoma, mkoa wa Tabora, mkoa wa Katavi pamoja na mkoa wa Rukwa. Maeneo hayo yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache. Maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki pamoja na maeneo ya pwani yote, maeneo haya kwa usiku huu yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache. Maeneo mengine yaliyosalia nchi hii yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa ujumla. Na kwa siku ya kesho, maeneo ya kuzunguka ukanda wa ziwa Victoria, maeneo ya mkoa wa Kigoma, mkoa wa Tabora, mkoa wa Katavi pamoja na mkoa wa Rukwa. Maeneo hayo yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki, maeneo ya mkoa wa Singida, mkoa wa Ruvuma, mkoa wa Lindi pamoja na mkoa wa Mtwara. Maeneo hayo yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo mengine yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Na kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania hatuna la ziada. Ulikuwa nami Noel Mlay, tunasema asante na usiku mwema.